Tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Tunaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Yakobo 3:8.
Kufuga ni uovu usiotulia, umejaa sumu iletayo mauti.
Ndiyo.
Neno la Bwana. Amen.
Amen. Ulimi, ulimi hakuna awezaye kuufuga,
Ururimi, ururimi ntawushobora kurumera, ni ibyaha utokwishiza, wuzuye ishano
ni uovu usiotulia, umejaa sumu inayoleta mauti.
izana urupfu.
Yakobo 3:8.
Yakobo 3:8.
Kuna baadhi ya vitu
Hari ibintu
ambavyo ni sumu ambayo ilileta vidonda, na baadhi ya hivyo vitu ni ulimi.
aribyo bishaka ibyo bintu ururimi,
Ulimi iko na sumu ambayo imebomoa ndoa za wengi,
ururimi rufise yasenye ingo za benshi.
na parmi ya watu wenye kutumia ulimi vibaya hapa hapakosi hata umoja.
Hagati y'abakoresha ururimi nta kanya wabuze mu rugo.
Uliendaka kumtungia mwenzako uongo, nilimuona alikuwa anasimama na fulani.
N'ubonye
Ese unajua kila fulani mwenye anasimamaka naye,
yazi akoze babere
na kama walisimama uliona alikuwa na zini.
iyo barakoze rwose.
Aseme ulimi ni kiungo kidogo, lakini kimejaa uovu na hakuna awezaye kuufunga ulimi, maana kina sumu inayoleta mauti. Ndoa nyingi zimevunjika. Maneno, maneno, maneno ni sumu mbaya ambayo iko inaharibisha ndoa zetu leo. Mtu tu anakuletea habari, mama fulani, unajua bwanako iko haiko? Yeye nilimwona Buyenzi. Maneno bila uchunguzi, bila kuuliza mume wako kwa utaratibu na kujua wakati gani utamuuliza, ndoa yako unaibomoa, unaingiza sumu ambayo italeta mauti kesho. Maneno, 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 maneno. Kwa mama, tuache maneno, tuzingatie neno, maana neno litatusaidia. Tusha kwamba maneno, lakini wakwambia simama hata hapo tufundishe matinali. Mimi kwa tangu mhubiri na unakuwa ukona na bomoa ndoa za wengine. Vikao vya wasengenyaji huko wa kwanza, mkaribia washa kupanga jina, watoto wana jina walikupatia, ndani ya familia una jina. Maneno ni moja ya vitu vinavyobomoa ndoa, ni moja ya sumu ambayo ikiingia kwenye ndoa, ndoa inaharibika. Maneno. Dada yako alisema, dada yako alisema, na ule mdogo wako alisema, na mama yako alisema. Mama kwa ni mama yako, lakini uko unamuita mama yake. Pepo ya maneno ikimtawala mtu, mtu mwenyewe kwa saa mzazi wako unamuita mama yako, hange mzao ungemwona. Eske wewe msemaji mmebademaiti ndio wanasema sumu ya ndoa, maneno. Na tukikuwa kanisani, maana hii somo nilikuwa naipanga usiki huduma kikanisa, mkanisa leo kama tuko tunabomoka maneno, bali nisema, bali nisema. Na leo msubuhi kuko tulikuwa nasema, alisema bali nisema. Sasa wakuuliza bali nisema ni banani? Ah, mama tu bali nisema. Pesa na pia kuna ni bali nisema na vitoka muvyao na viacha mama, bali nisema mwele kwaya, mwele kundi, mwele kanisa. Kuwa wanasemaga jeshi kubwa, asa utaingia mbele ya mama ujipange mfuko. Sasa ojiste, si tunaangalia mfuko wenye tuko nao hatujui. Nebaki kule nje. Utatenga jeshi kubwa. Bale ba mama kumafranga bale. Mimi siendaki Dubai.
Mimi siendake hata Shini, siendake hata Kampala. Sasa hizo franga ni za wapi? Tunatoa, lakini tunamtumikia aliye mwaminifu, ambaye fedha na dhahabu ni mali yake, hawezi kutuaibisha. Wale ni vivunja moyo, wanaleta maneno ya kashfa ili kuvunja watu moyo, lakini nawatangazia wote, hii huduma Mungu aliyeianzisha anaibeba mbali kwa utukufu wa jina lake.
Ishize cy'ubwiza
Sumu ya maneno, maneno, tupunguze maneno, tuzingatie neno.
ishaka y'amajambo amajambo tugabanye amajambo dufate ijambo kunda ijambo n'ijambo.
Penda neno, tembea na neno. Mungu anajibu maombi kupitia neno lake. Mungu anatembea na watu wanaozingatia neno. Mungu anaheshimu neno lake kuzidi jina lake. Leo watu wanazingatia maneno, maneno yanabomoa, neno linajenga. Ndoa yako ikitembea na neno, Mungu ataijenga hiyo ndoa. Neno, ndoa yako ikikuwa na neno, hiyo ndoa itakuwa imara. Lakini ikiingia ndani maneno ambayo ni sumu, ndoa itabomoka.
Urugo ruzosenyuka.
Jambo la pili,
Ikintu kigira kabiri
hapa niko nataya masumu,
aha niko ndavuga ijambo kwifuza kwifuza.
tamaa, tamaa. Naomba ba cinq mama jeune bakuya hapa mbele.
Shaka abamama batanu bazi
Ba mama ba jeune, hapana ba mama watumishi. Aba bakuwa staki. Ba mama jeune batano amuko.
bababwira ko atanu bazi
Ningekuwa na tableau ninge démontrer ku tableau. Sina tableau, ndio maana nataka watu wakuwe sa vile tableau.
ntabwo mfise no gushaka abantu bereka tableau.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tamaa.
Ukwifuza.
Genèse 3:6, mama tusomee. Mwanzo 3 mstari wa 6 utashuka na 7.
Itanguriro 3 umurongo wa 6 uramanuka gushaka gusomera agace
Tusomee alafu niongee.
Mwanzo sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 7.
Sura ya 3. Amen.
Nasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa mumewe, naye akala. 7. Wakafunguliwa macho wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi, wakashona majani ya mtini, wakajifanyia nguo. Neno la Bwana.
Amen. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa tunaona ni habari za mama aliyetutangulia.
Aha turabona umumama yagitangura.
Ndio maana nilitaka nimuongelee, ambaye ni mwanamke wa kwanza katika Biblia.
Niyo mpamvu nashaka ni umugore wa mbere turamuzi yitwa
Tunamjua, anaitwa nani? Anaitwa sawa.
Hawa.
Huyu mwanamke, wakati Mungu alikuwa anaongea na mumewe hakuwepo,
Uyu mama Imana n'umugabo wiwe
lakini huyu mwanamke anakuja kuingiza sumu ndani ya ndoa, na hii sumu ni sumu ya tamaa.
ariko gushyira ariko ishano ishano ryo kwifuza hanyuma
Pale kwa mama alitusomea, asema huyu mwanamke akaona ule mti unatamanika.
hanyuma isa neza
Huyu unamlinganisha na Eva ambaye ndio huyo Hawa.
uyu uramushushanya ariwe Hawa.
Sasa anapokuja katika ndoa, yeye ni tamaa.
Aje mu rugo wewe afite kwifuza
Niko naongea sumu.
niko ndavuga
Huyu ni tamaa anaingia ndani ya ndoa.
kwifuza
Tamaa anapoingia anakuwa na matawi yako pembeni yake.
kwifuza acaza
Wakati pako tamaa, kutokuridhika anakuya.
hagacaza kurimugwa kutabumbwa
Huyu tamaa akikuwa hapa, mtu wa tamaa rizikaki, anasema kutokuridhika.
ukwifuza umuntu akazana kutabumbwa
Sogea hapa kidogo, ehe. Huyu kutokuridhika akikuya, mama Melissa kuya, anazala bivu.
kutabumbwa acazana inzara
Mtu mwarizikake anakuwa na bivu na wengine.
umuntu n'abandi.
Kuya huku, kuya partia huku. Hapa hapa mbele. Wivu naye anapokuwa, Tunaona tuko na tamaa, amezaa kutokuridhika, amezaa kwa wivu, anafika anazaa chuki.
Akachazana inzangano.
Tulianzia huko. Unaona hii poison kwa iliingilia mu mariage. Ilianzaka tu mka kitu kadogo katamaa. Tamaa ikazaa kutokuridhika. Kuridhika kukatuletea wivu. Wakati mtu yuko na wivu na hapati vile vitu, chuki inaingia ndani yake. Kweli bongo? Kisha ile chuki ikishaingia inazaa uchungu. Huyu mtu anakuwa mtu wa uchungu. Mama kuya hapa mbele yake. Tulianza na tamaa, tukakuwa na kutokuridhika, tukakuwa na wivu, tunakuwa na chuki, anazaa uchungu. Unaona kitu ishaingiza sumu mariage yetu, ka kitu kadogo, tamaa. Unatamaniaka tu maisha mwingine, ikakuletea kutokuridhika. Ndio maana unaona mume wako vyake vyote anafanyaka haviko tu bien. Akikuzia nguo hii haiko ya bei ya mama fulani, akikuletea kabati ya niliona kwa pata fulani ndio ya bei, hii ni marki ya zamani, hauriziki tena, kwa sababu roho ya tamaa imeingia ndani ya ndoa, na hii ni sumu mbaya inayoharibu ndoa zetu. Tamaa tena kwamba mama wa Kristo hauriziki na mume wako. Jo, leo unakuwa uko kwa baba fulani, uko kwa baba fulani, nione uko Mkristo na uko nafunguliwa manguo na kila mwanaume. Juu tu akuone na saka mea bei. Si hivi ndio mko mnatuhangaisha hivi. Hii yangu ni ya jeti watanidharau. Mama Faida alipotea masaka mea sasa kanti. Hii sana mimi nilikuwa na ile saka mea. Tosheka na mume wako, hata kuingiza sumu ya tamaa, utazini na utakufa vibaya. Tamaa atatuzalia wivu. Unajua kwenye wivu huko ndani ya ndoa, mtu akishaingiza wivu analeta chuki ndani ya nyumba yake. Kila mtu anakuwa mubaya mfamie, anakuwa mtu wa mamiali na kila mtu. Jua aliingizwa na tamaa, roho ya kutokuridhika, wivu mkaingia, sio ndio tulishindikizaka wengine. Omba mama Faida yuko na parcele ya Bwiza, ni wakati wake Mungu alimupa. Acha wivu, fanya kazi, Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Rizika na mume wako. Bali kuambia na mapangai ya benaki mbinguni. Mbona kwa wekea wivu wengine? Kutangulia sio kuvimaliza, ndio mimi nasema. Mimi naweza kuwa leo nimenunua. Eka nilinunua Burundi nzima. Bado wazi ipo na wewe kesho utanunua. Mwenye alinunua gari leo, huyu mimi namchekea. Kesho mimi nitanunua plaki yenye iko kutaa. Na wenyewe wanatunga magari wanajua gari inatembea na plaki. Mbona uko na wivu? Melisa wewe bakia na ile yako. Yangu ikikuwa ni plaque ya mpya baba. Yako itakuwa sio model. Bongo kweli watu wako na magari. Mbona uko naona wivu? Huyu mama akikuwa na gari atakupa lifti. Lakini unamwonea wivu mpaka unamupa sumu akome. Unajikomesha. Niko naongea ndoa na niko naongea maisha yetu. Tumemalizana mu makanisa juu ya wivu. Anajionaka yeye ndio anajua kuhubiri, angalia yeye atatoweka, lakini neno la Mungu linabaki imara. Watumishi wa Mungu bado wako, watakuja na pesa. Bwana sifiwe. Wanafikiri ukimweliminia Mungu ataleta mwingine. Majuzi kuna mtumishi wa Mungu alifariki, ule Daktari Bahati wa Kongo. Ule baba alikuwa anabeba, lakini hata kama ameenda, kuna wengine watainua. Ndio mpango wa Mungu. Bwana sifiwe. Haleluya. Huyu wivu analetaka chuki. Ona huyu mrorongo, Wa sumu za tuliingizaka ndoa zetu. Tulianzaka na tamaa, ikaenda inatembea mpaka ikakuwa na kuleta uchungu. Na mtu wa uchungu ni mtu wa vidonda. Mtu mwenye ako na uchungu hakuwaki na furaha. Mtu mwenye ako na uchungu achekaki. Ndio maana ndoa yako haina furaha, ndoa yako haina kicheko, ndoa yako ni ya watu wa miali, ndoa yako ni ya watu wa huzuni, ndoa yako iko hatujui tuiklase wapi. Ni ndoa ya uchungu. Chanzo tamaa, chanzo tamaa,
Intango mu kwifuza mu mpera ica bizana urupfu.
na mwisho inaletaka mauti. Acha ni kweli mauti, nisifanyie mtu example ya mauti akasema ntani huo.
Reka
Mwisho inaleta mauti,
bizana urupfu,
na kukufa kwa ndoa ni kuachana.
gupfa ku rugo gutandukana.
Ilianzia kutamaa.
Byasaze
Tamaa tu ilikuingia kaemo ikauaka ndoa yako. Wewe mwenyewe uko hapo ulipotezaka ndoa. Angalia chanzo ilikuwaka wapi? Sumu ilikuwa tamaa ambayo iliua ndoa yako. Asubuhi ya leo, kwa neema hii Mungu ameleta hili neno, ujirudie ndani. Najua havitawezekana ule bwana aishaoa, lakini tengeneza maisha yako ili ujue kwamba ulikuwa chanzo cha kuua ndoa yako. Baba mama merci, mnaweza ikaa. Haiko vyote vyenye vinatamanika ni vyetu, vingine viache vipite, vyako vitakuya kesho. Mama, tujifunze kuridhika.
Twige guhunga
Ulivala ile baze paka na mimi, uko na uwezo wa kununua, sutazini, sutapata ukimwi.
ubushobozi bwo kwigura izo
Unajua mwanamume atembea kukuzini juu nataka ile baze ya mama Odette, atakwambia mimi sitaki mfuko, iko na ukimwi, anakuachia ukimwi, watoto wako wanabaki yatima. Tu siku moja walikuwa nako na vala bazerish. Mbinguni walituambia kuko mabazerish ni barabara za dhahabu, kule ni kusifu na kuabudu. Hawatuambii tutavala mabazerish mbinguni, kweli tutavivala hapa Mungu akitupatia. Fanya kazi, acha bidii, acha tamaa, fanya kazi kile kenye uko na juu, mifupa isikamatane. Basoda wafanya kisport na vya kiroho. Unataka ukuwe saa fulani, nini kitakufikisha saa fulani? Ataniongea mama, unataka ukuwe kama Mama Jackie, jana alikuwa anakimbia anatetemeka, mimi siwezi kuwa sawa wewe. Sifanyaki repetition ya nyimbo. Unataka uhubiri sana Mama Odette, unajua ni muda ngapi alispendi mbele za Bwana, ni mara ngapi alisoma Biblia yako unaikungutaka dimanche ndio wewe mkanisa, kisha utahubiri Sauli. Alitafuta muda, alipanga mafunuo, alimuomba Mungu, alitafuta uso wa Bwana. Tuache bwivu wa mama, tuache tamaa wa mama, turizike na jinsi tulivyo. Sumu ya tamaa imevunja ndoa zetu. Ni vingi, lakini ndaongea moja mbili, twende. Jambo lingine, kukosa uaminifu
Ikindi kintu kubura ubwizigirwa.
ni sumu yenye iko inaharibisha mandoa leo. Kukosa uaminifu.
Kubura ubwizigirwa.
Leo wanandoa wengi si waaminifu.
Uno
Hii matelefoni hii hizi zinaweka vya mingi.
Habitse byinshi.
Mtu yuko na jina yenye ashafani kode ondire kama ni vitu gani? Yaani mtu yuko na kode na kode mpaka na makode na makodelele na de façon ukigusa telefoni yake hatari mkanisa, roho inaruka. Anaona tu kama ushajua siri zake. Kukosa uaminifu.
Kubura ubwizigirwa.
Hivi tu hapa tukipeana matelefoni, kisha kila mmoja angalie jinsi mwingine aliandikaka jina mume wake, wako ulimwandikaka haya, utakuta ule mwingine ule ule.
Aha gusa ntuhaye na telefone.
Siko nasema ba mama ba hapo, lakini wale wako pale nje. Iko na kode aliyoweka kujina ya kode mwingine. Yeye anaishi ni mama wa makode. Siku gani utakuwa dekode mama? Hiyo ni sumu iko na haribu ndoa yako. Kukosa uaminifu. Dekode hizo kode leo kwa jina la Yesu. Toka mu makode. Uwe huru. Mtu mwenye sio mwaminifu wa huru. Na nasema bongo. Kama huna uaminifu unabakiaka huko mfungo. Mtu akikuangalia unadhania alikuona. Mtu akikuwa anaongea na huyu unashakia petete nilionana na mama Sifa iko sana nilionaka. Macho tutaona, nafikiri hatutakuona huko duniani. Na tusipokuona kuna yule ambaye anaona hata vilivyo vilindini vya maji, anakuona. Huko unasema pale moyoni, huyu mama anayefanya amalize, nitamaliza. Lakini rudi katika ndoa yako, leta uaminifu. Mama uko na vishakoshi pia nini? Mama yuko na vimalegime, anasonga kwake ugali na nyama, na kilegime kiko Kinama. Mume wake ndio ugali na dagala, kilegime kiko Nyakabiga. Pepo ishinde ya kuwa na vimalegime katika jina la Yesu. Haushangali huko mhubiri, huko mwalimu sema mama Sifa na uko na vimalegime, huko mwimbaji, huko mwombaji, huko na kwa machumba ya maombi ndio kabisa kukosea. Titi na kule ndio kwa lazima. Hiyo titi yenu jana na ikatalaki sifanye titi ilali. Ule mama jana alisema iregee, yeye iregee yake. Uaminifu. Uaminifu. Ambia mweko pembeni yako tuwe waaminifu. Ujue uaminifu ni moja ya tunda la Roho. Lazima tuwe waaminifu. Hii ni sumu iliingia kama ndoa. Mume asipokuwa mwaminifu, ndoa inaharibika. Siku mwanamke anajua kama bibi bwana yuko na vitu vingine nje, ile ndoa inaingia mzozano na inaharibika. Wanaume sasa yakishajua tu kama uko na kilegime, unarudiaka au unakutana hapo kwa baba. Omota sie tunavumilia. Sasa mchana wa leo, mama mwenye uko hapa, hauko mwaminifu ndoa yako, rudia utengeneze na uache hizo njia mbaya. Kuko wako hapa ni wafakazi. Niko nazungurusha wanaume kule kinyume nyume. Tutalisema leo, muache ni dhambi. Kuwa mwaminifu kwa Mungu. Kama uliona utaolewa, baki mwaminifu. Na kama uliona mwili na kushinda, olewa. Mko na kudanganya mkanisa ndabakia mjane. Na uko na unapitisha pitisha. Shindwa kwa jina la Yesu. Mama Jackie, ni wajane, wabazaje, mwambie mama olewa, sitaki kuchanga wanaume. Na wale waliokuwa wanachanga kinyume, baki mwaminifu. Mungu anatudai uaminifu. Hii uaminifu iko mkazi zote. Mundoa tuwe waaminifu. Mume wako alikwambia pia mzima, uko wenye wako hapo wako na karote. Telefoni yako uitikeki kwenye watu wako kupati connection. Baki mwaminifu. Tubaki waaminifu. Tubaki waaminifu. Hiyo ni sumu mbaya. Tunapianaka. Kifo kinitenganisha. Eske kifo ndio kilikutenganisha na bwana wako? Huko hapo uliachanaka na bwana wako. Kifo ndio kilikutenganisha naye? Eske ni kifo? Na kama sio kifo, Roho wa Mungu akisema na wewe leo. Wako wachungaji, kwa mchungaji. Kanisani kwetu niko mzee wa kanisa na mwinjilisti. Wachungaji wako watakuombea. Tuko mwa mama hapa tutengenezane. Ulishaachana na bwana wako na sio kifo. Usitoke hapa bila kuombewa.
Wako hapa.
Bari hano.
Wako hata mmoja charaka na bwanake
Bari
na sio kifo.
ataba shirikiza tukubale.
Tia mkono ule tukuone. Unaogopa?
Uratinya.
Dawa iko hapa leo.
Umunsi weza baratandukanye turagusengera.
Ubarikiwe mama. Wale achana. Tutakuombea. Uko jasiri. Haiko kifo.
Sura ariko
Na ulikuwa unapenda ile ndoa. Huyu dada iko sana mfahamu ni wa kwepi. Mungu atakutana na maisha yako.
Imana izobora.
Mungu atakurestore.
Imana
Maana umekuwa jasiri miongoni mwa wamama. Kuna wengine wanajificha na walishaka achana. Haleluya. Haleluya. Uaminifu. Ulilomba ruhusa ya kwenda kwenu, Bwana alikupatia tu juu. Unaongeza hii msemeni. Hauko mwaminifu. Nasema bongo mama.
Ndabeshe mama.
Ulienda kurepetition na isha 17 unaingia mnyumba zote. Hauko mwaminifu hata mkonja Mungu. Bwana anaanza kupoteza confiance polepole. Bibi yangu akienda kurepetition rudi yake kwa wakati. Bibi yangu akienda kwa rudi yake kwa wakati. Nini iko nyuma ya kuchelewa kwake? Unaona kitu unapoteza uaminifu. Bwana alikuwekesha franga. Ulimrudishia ile noti yake. Ase franga inafananaka. Bongo yako kila franga iko na nimero yake. Inaweza kuwa dimi ile kila dimi ile iko na nimero yake. Haiko hivyo mama pastor. Cha ajabu walikuwekeshaka. Ukazitumikisha mushiramu. Bwana anakia uliza, nilikuwa na madeni ya shiramu, ulikuwa unataka wanifunge. Siku uliingia mshiramu ulimshirikishaka? Anavijua. Ulipatanaka. Akakwambia uende ucheze. Defatoto ukikwama atakukwamurura. Lakini kukosa uaminifu, tunajiingiza mu vitu. Kesho tukikwama tunapoteza uaminifu kwa waume zetu. Au tu bwana alikuwekeshaka franga. Siku alizikulomba ukashindwa mrudishie. Maisha yako yote utapata franga yake. Haiko kidonda ile. Mwanamke kukosa franga bwana haiko kidonda kwa mama. Unakwambia bwanangu siona franga yake. Si kama anazilewaka wapi? Ni bwanangu siona franga yake. Shida ni wewe ukuwa mwaminifu kwa madogo, ukapoteza uaminifu, ndoa yako ikaingia ofisini. Ndoa za wengi zinajaa fisiri. Kufungula mioyo hapo. Mtakuta huyu yuko na lilia huko, huyu yuko na lilia huko, huyu yuko na lilia huko. Mafisiri ndio zinayala hapo. Bwana Yesu atusaidie. Uaminifu. Uaminifu. Isaya 11:5.
Soma kwa jina la Yesu Kristo. Na haki itakuwa mshipi wa viuno vyake, na uaminifu mshipi wa kujifungia. Neno la Bwana. Amen.
Uaminifu mshipi wa kujifungia.
Tujifungie eko kama vile mshipi ni sentiri. Uaminifu tujifungie eko. Lazima mama Mkristo, mama mwanandoa, jifungie kwa uaminifu kama mshipi ndani ya ndoa yako. Kusikuwe jambo litakupokonya. Niko naongea na mama Mkristo hapa. Uaminifu tuufunge kama mshipi. Mkitabu cha Waefeso inasema tuvae haki kifuani kama vile dirii na soutien. Lakini huyu anatuambia zaidi tuvae uaminifu kama vile mshipi, na mshipi uvaliwa kiunoni. Manake Mungu anaona kama viuno vyetu havina hema uaminifu. Wangapi washavulia nguo? Sitaki kujua. Sumu ya ndoa. Hizi ni sumu ambazo zikiingia katika ndoa zinaharibisha ndoa. Ulikuwa unaanza kuletea sumu yenye wanaosha kusoko. Hii ya Biblia ndio niko naleta. Tamaa, kukosa uaminifu. Uaminifu tukienda kama maisha ya kiroho.
Inatubeba kuratiba. Mwaminifu anasema never ni never. Endizeme ya mtoto. Tulipatana hiki anatimiza. Tubaki waaminifu. Tutunze ndoa zetu. Kukosa uvumilivu.
Kubura kwihangana,
Kukosa uvumilivu.
kubura kwihangana,
Kukosa uvumilivu.
kubura kwihangana.
Hii nayo ni sumu inayoharibu ndoa zetu.
Ikiraco ishara none ngo zacu.
Mtu akikosa uvumilivu anakosa, anaharibu ndoa yake.
Urabuze kwihangana, abanyarwanda
Maana ukikosa kuvumilia, haujui kesho iko aje, haujui kesho Mungu ameandaa nini, haujui kesho unatakiwa nini.
ubuze kwihangana, ubuze
Lakini ukitaka kumharakisha Mungu unaharibu ndoa yako.
ariko ushaka kwihutisha Imana cyone urugo rwawe.
Bamama, tuko pamoja.
Abamama
Mezali
Zaburi
Proverbe 25:15. Mezali 25:15 anasema hivi: kwa uvumilivu mwingi mkuu husadikisha, na ulimi laini huvunja mfupa. Amen. Aseme ulimi, kitabu cha Mezali 25:15 iko inaongea kwa uvumilivu mwingi mkuu mtu anasadikishwa, na ulimi laini unavunja mfupa.
15. Kwihangana gukomeye umuntu aremezwa, ururimi utukuza
Mnasikia hiyo mizali?
uraruhuke
Aseme ulimi ambao uko laini unavunjaka mfupa kwa mtu mvumilivu.
ururimi uramenya kuri
Vile venye uko unaona ni mifupa maisha yako, lakini ukikuwa na uvumilivu, kesho Mungu atakupatia. Ndio walitangulia kujenga mahitaji. Sasa hivi unaweza kuona ni mfupa, lakini ukiwa mvumilivu, kesho utaijenga, kesho watoto watakujengea, kesho huduma itakupatia, kesho utaipata. Vumilia.
Wihangane,
Avumiliaye mpaka mwisho atafanya nini?
wihangane, agirike
Amen. Niko nakuya.
amiyeko n'ibiganza ishaka
Sumu, kukosa mawasiliano.
kubura imigenderanire,
Ndoa ikikosa mawasiliano, hiyo ni kwazo ya mubaya ambayo kwazo iko direct.
urugo ishaka yumva
Maanake watu wakikosa mawasiliano,
abakozi imigenderanire, urugo rurapfa.
ndoa inakufa. Bamama wazee tunakubaliana?
Abamama batanga akazi
Ndoa ikikosa mawasiliano, unajua ndoa ya kwanza kama ilikuja kutuletea mauti ni kwa sababu mawasiliano kati ya wanandoa hayakuwepo.
urugo ruzi imigenderanire, wese urugo
Mwanamke aliruhusu mawasiliano ya nje ya ndoa. Kweli bongo? Salimpa masikio nyoka,
yahaye amatwi inzoka,
akashindwa kurudia kwa mume wake, amuulize Mungu alisemaka nini?
ananirwa kuragura amubaze icyo Imana yavuze,
Wewe ulisikiaka Mungu anakuambia nini?
wumvise Imana yakubwiye iki?
Weruse kuganira n'umugabo wawe ryari?
Sikukana kuvuga kwa mwangu wako
Zaidi tu, hakuna franga, hakuna.
ikirere cy'amara
Ni mwisho wa mwezi lipa nyumba ya watu. Watoto wale wafukuza kwa masomo.
bari kw'ishuri ubwoko bwa
Eske vile ndio mimi na bwana wanaongea. Ba mama
mama
Mama Ivete nisaidie bobo vitu kwa mama mchungaji naheshimu mafuta yako.
mama
Nisaidie vitu viwili.
fasha imigenzo,
Mawasiliano kati ya wanandoa yakikosekana ni sumu mbaya inayoharibu ndoa.
imigenderanire hagati y'abubakanye abuze isharo y'urugo abubakanye ntibagaragara
Wanandoa hawaongelei barabarani. Wanandoa, mama please please come. Mama table ile. Wanandoa hatukutani kanisani, makala iliisha, hakuna mafuta kalanga maragi.
ahubatse ntiturire mushenge amakara yaheze iyo kandi ibiharage.
Unajua watoto wanafukuza kwa masomo. Bwana iko kanisani afanye nini? Abeba sadaka. Na hata kama ni mchungaji iko na draw ile sadaka. Kanisa iko na administration. Bwana anaombea mwanako franga kanisa. Hamuna nyumba, hamuna chumba. Mama ikala.
Akicara.
Wanandoa wakitaka kutengeneza ndoa yao vizuri,
Abubatsi bashaka kugira neza urugo rwabo, baricara.
wanakaa. Sogea mama, mbona nikimbia? Sasa tukitaka mawasiliano yetu yawe vizuri,
Dushaka imigenderanire yacu iba myiza,
maana wengi tumeharibu mawasiliano.
ko benshi twabonye
Tumekaa lakini tumekaa vibaya.
tujyaho twicaye nabi.
Nilikuwa napiga hapa kwako mbabula.
Tugateka.
Ona, nilikuwa nataka nikwambie. Gazeti watoto wa kusoma.
Ejo barabizi.
Huku niko naendelea na vingine. Niko nafua. Baba fulani. Yesu unakumbuka?
Uribuka ariko basanga amafaranga biga bakora ibindi.
Baba na mama franga matala. Huku niko naendelea na vingine. Haya sio mawasiliano.
Ibisigaye hagati y'urugo
Katika ndoa, wanandoa wanawasiliana wakiangaliana.
abubakanye baganira barabana.
Sheri, watoto waliwafukuza.
Abana babirukanye ega ariko mu ishuri amahera y'abagenzi uyu yatu araraba mu maso nk'umugore wawe, ndiko ndaraba umugore inka yawe umugore tuganire n'umugeni, tuganire na shefu wa korali, hari uko ishuri agasore kaheze ubona amanura
Ega ni mwisho wa mwezi. Franga watu wa nyumba. Huyu Sheri ametulia. Ananiangalia macho kama mke wake. Niko na teni kama mama. Naongea na mume wangu. Siongee na mchungaji. Siongee na shefu wa korali. Kuna vile naongea na mume wangu. Sitoke bishi. Tunaona hayo. Au yapata franga. Hata mawasiliano yetu.
ikiyago cya
Juu niko namwangalia mumacho na yeye yuko ananiangalia.
baranga afise inkomezi kuruta yayandi.
Yako na nguvu kuzidi yale ya ngine. Tengeneza mawasiliano ndani ya ndoa.
Kora neza ibiyago kuza.
Kama ulikuwa unaongelea mkitanda, mke na mume waongee wakiwa wamelala. Please. Huyu nikilala hapa, usingizi umenibeba.
Inzira yabaye chéri.
Sheri, sema. Nilikuwa nasema.
Tukavuga
Utaniambia saa nyingine usingizi.
umwangira mukandika
Wanandoa hawaongei wakiwa wanalala. Kulala ni tendo la ndoa na usingizi basi.
abana bubatse n'ibindi basi.
Lakini mazungumzo yote ya ndoa yanayohusu familia, yanayohusu mipangilio, tunaangalia.
Turaraba.
Enda ununue viti mbili, weka chumbani kwako kwa faida ya kuongea na mume wako. Tengeneza mawasiliano.
Kora neza imigenderanire myiza, reka ibya kera.
Acha vitu vya zamani. Uko natuma mtoto ende mwambie papa alikufukuza kumasomo.
Umwanya kugira
Wewe ndio ulimbebaka miezi 6. Wewe ndio unasikia uchungu wako. Sumu ya ndoa kukosa mawasiliano, na yakiwepo yako vibaya.
Ameze nabi.
Uko naambia bwana ashachoka na michoko yake mkitanda. Kitu yote tulikuwa mlete. Pepo koma kwa jina la Yesu. Mawasiliano. Mawasiliano.
Imigendere.
Tutafute mawasiliano mazuri. Tengeneza jinsi ya kuongea na mume wako. Andaa muda.
Umwanya.
Unajua hii imebeba vitu tofauti katika kuongea na mume. Elewa majira.
Umenye igihe, umenye igihe, umenye
Elewa majira. Elewa muda. Elewa nafasi.
ikibanza.
Unanielewa? Ni majira gani utaongea naye? Ni muda gani utaongea naye? Ni nafasi gani utaongea naye? Na ni wapi utakuwa naye? Kuko maongezi. Inabidi hata usortire na mume wako.
Bisaba gusobanura
Kwa mama mshishe unatutesa. Franga yako iona kijua. Kuna wengine ukimpeleka fasi, unapendeka watoto wao tu wanako out. Mule mumeza wa kule. Mkikuwa mko naongelea pale, kahewa kanapita. Ulimnunulia Fanta, inatengeneza psikolojia yake. Mama Kayumba atakubaliana na mimi. Siku moja nasema leo ndalipa tu hoteli. Nachoka na kitanda cha mnyumba. Kanyumba ni kadogo, sishanza kimodeli ya kitanda. Leo naenda kwamba cha hotelini. Sio dhambi. Huko wanasema siwezi lala hoteli au ya voyage yako. Ukivoyage utalala. Utalala nje. Kwenda kula raha. Kula bata na mwenzako. Haleluya.
Namna gani tunaongeaka nao?
Tuyaga nawe
Na ukikuwa mbele ya mama kiongozi, unaona mama sio franga mama, mbona ulifanyaki mbele ya bwana wako?
imbere
Aone kisu na denguaka, aone kisu na
yawe kumurengura.
Bwana tusaidie.
Imana idufashe.
Siri, kukosa siri ni sumu mbaya ndoa.
Ibanga. Kubura ibanga. Ishara y'umuntu.
Kukosa siri, mama Faida, vilivunjaka ndoa za mingi.
Kubura ibanga byemera mu ngo za benshi.
Unajua bwanangu Yesu kanachomokaka, huyo atalinyamaza, ataambia watatu, yeye usione narukaka kumadhabahu, bwanake kanachomokaka, ule naye atanyamaza, naye anatembea.
Yesu. Uyasoza azobwira
Siku bwana yako atakia kuvichua, ulishindwa kumtunzia siri, ndoa inavunjika.
Urugo rukaca rusenga.
Kura iende, mimi niko na sauti ya bien.
Amatara agenda ujya ku ijwi ryiza.
Kukosa siri ni sumu ambayo iko navunja ndoa.
Kubura ibanga ariko ingo nyinshi.
Kila kitu cha mnyumba unasemaka.
Ikintu cyose cyo mu nzu ukavuga.
Uko na projet na bwana wako unaviambia watu.
Imigambi y'umugabo wawe ukabibwira abantu.
Kila mwako naambia unafikiri anakupenda.
Uriko arabwira ibibazo uko arabwira
Kila mwako naambia unafikiri ni Mkristo. Eske kuingia kanisani ndio kuokoka?
kwinjira mu ishyamba
Si ndio tunajipanaka kwa watu wabaya.
kwitanga abantu imigambi ukacubwira mama umugabo wanje uyu mwana uzoma cyangwa kujya Dar es Salaam uyu akabyumva kumbe si umuntu mwiza agaca bifunga.
Uko na projet. Unaanza ambia mama sana. Unajua bwanangu ashasema hii mwaka atalipa 10 milioni na mimi nianze enda Dar es Salaam. Huyo anavisikia. Kumbe sio mtu mzuri. Anaanza anavifunga. Unachunga ile 10 milioni, unachunga 1 milioni, unachunga sensa, unachunga na 10 mille, unakosa.
Ukabura.
Kukosa siri.
Kubura ibanga.
Si uache akupatie.
Reka
Eske ukienda Dar es Salaam tutamsahabu?
Dar es Salaam uzobiyoberwa.
Ukienda Dar es Salaam tutamsahabu?
Dar es Salaam uzobiyoberwa.
Mpaka wanza vitangaze.
Kugeza
Matendo itatangaza kama unaendaka.
ibikorwa bizokwamamaza kugenda.
Siri.
Ibanga, ibanga, ibanga.
Siri. Siri. Uliingia mfamia kwa bwanako.
Winjiye mu muryango
Bako na seka ya familia.
wabo, ibanga ry'umuryango
Unakuwa kila kota utaenda. Ile familia kwa bwanangu mama.
muryango oya.
Unaona nani alikwambia?
Ninde yakuroze?
Nani alikuroga? Mwanamke hauna siri.
Umukobwa afite ibanga.
Sikuwa kamugani kamwe kama Kirundi wanasemaka gahanga wishe nini?
Amen.
Eh? Kahanga kakupenda kusema sema ana utakufa mapema juu kukosa siri. Ukikosa kujitunzia siri, nani akutunzie?
Ibanga ryawe ndazo.
Hii niko naongea pia na watumishi.
Niko ndabivuga n'abakozi.
Mtumishi ni mtu wa siri.
Umukozi n'umuntu w'ibanga.
Siri yako ijue sentire yako, lakini haiko ya kila mtu.
Ibanga yawe kwari umuntu wese.
Unatuongoza mama, ndio mekuwa na sentire yenye itajua madhaifu yako.
Ariko izomenya
Ukiweka madhaifu yako kwa kila mtu, nguvu ya utumishi inaishi.
inkombe z'abakozi Israeli. Amen.
Kwa mfano, leo niliamka na madhaifu.
Akarorero. Uno munsi nabyutse
Ningeamka kila mtu naanza mwambia bwana, mimi sisikii bien.
umwe wumva neza.
Mimi sisikii bien. Bangasa mhubiri wa leo ashagonjwa.
Abandi
Hakuna la tasema.
ntabyo gusavuga.
Lakini nikikuwa na sentire, naambia mama Faida, naambia mama Ivete, mwili wako maombi, kuna sehemu mwili haiko bien.
Ariko mfite se abwira amafi abwira amazi umware yawe abandi baba
Hawa ndio watajua, wewe mtajua. Hii ni nguvu yangu mbele yenu, lakini nikiwa mbele yao, hawa wanajua madhaifu yangu.
intege nke zanjye.
Yesu kama Yesu alitembea na Petro, alitembea na Yohana, alitembea na Yakobo.
Yes. Yes. Yes.
Si wote waliona machozi ya Yesu. Yesu alipokuwa Getsemane walimlindia siri. Ndio maana waliposhuka Petro alipatwa na siri.
Ishavu.
Wako naanika siri zako nje.
Uwo ari kwamamaza abagabo.
Na kaleso na vala tunaijua. Na kaboka tunaijua.
Yakoka tukayimenya.
Wote ni Wakristo hapa.
Bose
Kuko walikuwa hapa tu kuchawika mkutano sikweje.
abaje kuroga by'umukuru.
Kuko walikuwa tu hapa walikuwa na katakata kura.
Abaje gusa kugira bace umuyaga nkuba.
Basi ni bongo. Ni kweli.
Ukuri barahari.
Bako humu. Mungu akikupa neema kukufungua macho, utawaona.
Imana ibaye kugura amaso. Wobabona ibanga.
Siri ni sumu inayoharibu ndoa.
Isha. Yono
Nikwambie, bwana wangu alipata promotion. Wangapi walikufaka tu sasa walijitangaza kama walipata promotion? Hakuingia kama kazi. Alisikia tu matangazo ya kupanda promotion. Wakashindwa kutunza siri. Wakakufa. Niko na bofe yangu, bwana wa dada yangu, Bwana mpandisha promotion.
Bamubije promotion.
Anaita wenzake. Bali nipandisha. Ilikuwa concert samedi 2011. Sita sababu. Akasema nilipanda promotion. Akawapatia maji machupa.
Amacupa.
Dimanche akakufa.
Kuwa arapfa.
Hakuingia kama ile kitu.
Yinjiye muri akazi.
Hiyo ndoa ilikuwa na toboa masiri. Ndio maana ndoa yako ilishakabomoka. Ndio maana mume wako aliendaka. Kila siri ya mnyumba kila mtu unamwambia. Kila mtu unamleta mpaka mkitanda. Eba mama, nani alikuroga? Huyo rafiki wa mpaka mkitanda ni rafiki gani? Huyu ndio wangu wa muroho. Huyu ndio wangu wa itirete. Huyu ndio wangu fafe. Akukwake mufafe. Fafe ni mume wako. Unashindwa kufahamu fafe na mume wako. Unabulula ukuya. Kwa shuka niliuza. Mama sifaleta mashuka bien. Iye sumu inayoharibu ndoa. Kukosa siri. Kukosa siri. Mimi leo tutaomba Mungu atupatie neema. Tuwe mama wa siri. Maana tumeitwa tuwe wa siri. Mwanamke ni msiri. Uko na kamimba, unaanza tangazia kila mtu. Niko mjamzito ndio. Na watu waiona na kila mtu anafurahia uzazi. Mimi watoto wangu wanakuwa na akili kustati. Oh, félicitations avec 95%. Mie wangu alishindwa na 10%. Bata kuchezea naye kichwa utaregrete. Fiancé tu alikuwa fiancé mtoto wako. Bingali ya mnyumba ulishakuwa kustati. Na mie leo nataka kuwa mama mkwe. Na leo Mungu amenikumbuka. Shetani ndio atakukumbuka. Amko mnaona mafiansa iko na bomoka. Amko mnaona masomo ilifanyika na hakuna ndoa. Siri ya kukosa siri. Kila mtu unamtangazia na hujui kama ni nani kwako. Ndoa ikikosa siri inakufa. Ujiangalie, ushakaribisha vingapi? Leo ndoa yako kama iko na ugomvi, chanzo ulikosaka siri. Mume wako hana tena uaminifu na wewe, hakuambiaki tena vyake, mpaka anajenga nyumba bila wewe kujua. Anajua mwanamke nikimwambia anasemaka sana. Tulianza na ulimi wa kusema sana. Yaani anaanza kuwa na vyake na kimya kimya, hakushirikisha vyake. Hauna siri, hauna kabati, chungu yako haina mfuniko, uko sa shetani. Kama uyasema unawashwa, manake akikwambia habari huko anasema maliza niende. Bwana tuhurumie, Bwana tuhurumie. Haleluya. Kukosa nini? Ingine jambo, sumu ambayo iko naharibisha mandoa, kulipiza kisasi. Ni sumu ya mubaya mndoa. Mwanaume alikukosea na mimi ndamuonesha, hawezi kuwa ananionelea, na mimi niko mtoto wa mtu, na mie atajua kama niko mwanamke wa maziwa mbili, sina kwatu mbili na kwa tatu. Kulipiza kisasi.
Kwihora.
Njoo pale bwana akienda nje na wewe unaenda nje na mkomesha, unajikomesha juu yako ikienda nje yako ni mbaya sana.
Kandi mubonye hanze wayikoreshe yajyana cyane.
Ule mwanamke mwabaleta kwa Yesu, mbona nakuleta mwanamume walikuwa naye?
Wa mugore wataze umugore
Ndio ujue kama mwanamke tunakuwa tu wa victim.
umenye ko wabaye gusa bitameze neza.
Alizini na mwanaume na wanaleta mwanamke.
Yasanga y'umugore ariko basanga umugore
Ushasikia?
wumvise
Kulipiza kisasi.
kwihora.
Uko nalipisha mzazi mwenzako kisasi.
Kwihora.
Ndamukomesha, ndamukomesha, atanijua. Mie ndio alinifanyia hiki. Ewa na mpaka na mie atalipa.
Mwanaume wanapimishana naye.
Umugabo
Mwanaume Biblia inamuita ni kichwa.
Bibiliya imwita umutwe.
Wote utajipimaniza na kichwa.
Wose
Sio wote tuko hapa juu tuko na vichwa.
twese turabona
Kosa mikono ukuwe na kichwa. Kosa visusu upate kichwa. Kichwa ndio mtu.
umutwe n'umuntu.
Ameonaka hata mlemavu wa aina gani? Ana mikono, ana miguu, anatembelea visusu, lakini iko na hapa.
Ariko
Msoko akinama mko moyo. Bana tuambiaka iko na mahitaji.
baratukura barasenga musukura umubiri
Anaombaka msoko akinama. Mtu ni wapi? Kosa vyote upate hapa.
urongo
Sasa wewe Mungu anakupa kichwa, unakidharau, unasema mpaka utakilipishia kisasi.
kuvuga yawe uzo
Si utakufa. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Bwana tusaidie. Sumu inayoharibu ndoa, kudharau familia ya mwenzako.
ishaka yonona kugaya familia yiwe.
Bwana akikuwa na dharau familia yako na wewe ukikuwa na dharau familia yako, ili sumu mbaya mingi wanachanaka juu ya familia.
Umugabo benshi baratandukana kuvuga ugize akantu
Tuseme kweli, ukifanya kakitu wewe kutoka wapi wewe?
wubakuye
Familia gani unatoka amo? Bakwani wanakuwa na ule kakako na mwana tu iko hivyo sawa wewe tu. Hata ile myomba wako niliona ile siku utanifurahi. Kudharau familia mwenzako hata kama wana madhaifu.
usuzugure wubase
Biblia inasema ukiona wewe ndio unafanana umesimama, chukua madhaifu ya yule mwenye ameanguka. Acha kudharau familia mwenzako. Acha tu kumsema sema mubaya. Mama kona anavalaka yeye. Ah, mimi mamangu mbona ni mzara anavalaka bien. Ukikaa na gaili gaili mama mkwe. Iko tu siku moja atalamuka na kwambia funga vyako wende, ule ni mama yangu, sina koko ya mama, nani kama mama. Mama mama tunaolewa Tuache kudharau mama mkwe. Acha kudharau demai yako. Ni kweli ni mkali, ni kweli anakusemaka, mheshimu. Mama alituambia jana, kuna mambo mengine ukijibu kwa kunyamaza unatoka askari wa bien. Solution zingine zinapatikana kwa kunyamaza, hapana kwa madharau. Uko mwanamke uko na jicho la dharau, hakusema na akiangalia, unaanza jiwaza nitupe hii mikro, nivule na hii manguo, nifanye nini? Ndio kisa anaangalia hapa demo yake. Bakikuya mwake. Aba ndugu yako bakikia ni wanachafula makaro. Maana kiana vurugu aba tuliaki. Ah, mukishaoa batu achie kumusi. Acha kuwadharau. Kwa msina wao usipende bakudharauye bakweli. Hivi mie mume wangu aikana dharau dharau wa kwetu. Ndoa yangu ikikosa amani na uzima haitakuwa bien. Nikikosea ni vile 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 tabia mbaya kama mama yake. Tel mère tel fille. Bitanijeka. Acha kudharau ile familia. Acha kudharau familia mume wako. Ni sumu mbaya inayobomoa ndoa leo. Chanzo unajikuta walikufiaka nini? Madharau. Hakuwaka naheshimia wazazi yangu. Hakuwaka naheshimia ndugu yangu. Ndio maana tunaanza letewa materme ketuko ba mpua. Juu ukiwathamini wa ndugu yake, umthamini na yeye, ndoa yenu itakuwa bien. Haleluya. Haleluya. Kosa lingine ama sumu nyingine, kuhesabu makosa ya mwenzako.
Guharura ubunyegenyeza mugenzi wawe.
Yetu maana kuko mama wako na maagenda.
Haya mabasa majeko
Leo alikuima contribution ya jeshi kwa uliandika.
uno munsi wagize Yesu
Leo walisema tutavala baadhi akakosa kuuzia uliandika. Kesho akitaka kukusemesha, wala akikukosea kadogo, unakumbuka na mu 2025 tena ulinifanyia hivi, njoo vyako. Na mu 2023 ile wakati tena ulinifanyia hivi, njoo vyako la zamani. Na ile wakati wa corona.
Sabilia makosa hivi ni sumu mbaya.
Umuharira amakosa y'ishano.
Haiko wanaume wote wanaomba msamaha. Ndio maana tumeitwa kuwa na moyo wa rehema. Tuna rehema. Kama wako haolombaki msamaha, usichungake akuombe msamaha. Kwa tuna mrehemu, muendelee na safari. Acha kumsabilia makosa, acha kuandika mwajenda. Na hata mume akikuwa na kuandikia hata makosa, ni sumu yenye iko naingiza mfaye, bila sababisha unaanza ishi na boga, hauna amani, uko mwe sécurité, uko mfoyer ni fasi ya sécurité, uko sécurisé na mwenzako na yeye uko sécurisé na wewe. Tutunze kutokuwa nasema kuona makosa ya wengine.
Kugira ngo amakosa y'abantu muri batatu
Si mumatie ndio uko nasema. Wewe unaona kile viko mjicho wa mwenzako vyako, eske wewe una makosa?
wowe n'ibyawe wowe n'amakosa ufise kubera kugira ngo.
Jua nilikuwa namsafiria. Bwana sifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana sifiwe. Dakika za unaambia nishaziona.
Imutera muri yawe
Sumu ikiingia mndoa inaleta uharibifu, inaleta ugomvi, inaleta vidonda, inaleta mauti.
ishaka yinjiye mu rugo irazana konona, izana inzara, izana ibisebe, izana urupfu.
Na ndoa nyingi leo sumu ilipoingia ilileta vidonda.
Ingo z'ishoboka ishariki izana ibisebe.
Wengi leo tunaishi na vidonda, na baadhi ya vidonda ambavyo wamama wamebeba wakati poison iliingia, moja ya vidonda,
Kimwe mu gisebe, kimwe mu gisebe, kimwe mu gisebe, kimwe mu gisebe, gucerwa,
moja ya vidonda, moja ya vidonda, moja ya vidonda, kuchelewa. Hautaelewa.
ntiwabitaye gucerwa n'igisebe.
Kuchelewa ni kidonda. Utaelewa cha mko nataka sema.
Murataha
Hii kuchelewa iko mwingi.
ni gucerwa mu
Wakati foyer ishakuwa na vidonda, kuna sehemu mtu anaanza chelewa kujibu mahitaji ya familia.
gihe ingo zifise ibisebe, hari urashobora kwishyura ibyifuzo by'umuryango.
Unanielewa kwa niko naenda?
Uraraba.
Yaani kitu chenye angefanya leo, sababu iko na kidonda, sababu iko na mablessing, hana tena furaha na wewe, hana tena envie na wewe, anakuwa anatenda vitu kwa kuchelewa.
Gucerwa
Na ndio maana unachelewesha hata watoto wako kusoma.
mpamvu jewe abana bari gukina
Anaanza walipia masomo tu sababu mwataki.
murababirira ayo mashuri mudashaka
Unayofanya kiingia kwa vidonda, watoto ni waathirika wa kwanza.
urazi abana babihoye
Bwana anasaidia watoto ndio anapenda mama.
umugabo
Mnabisha. Upendo kwa mama ukipungua na kwa watoto unaishaka. Utasema mimi tuliachanaka kwa na nilipia ni neema yako. Wengi upendo ukipungua kwa mama, hata mtoto aongee nini, baba asiki yake. Anakuja kwa kuchelewa. Vidonda vikiingia mfaye vimesababisha wengi leo wameingia katika hali ya kujilevya ili kwamba ajisaulikishe matatizo. Kweli bongo?
Kweli.
Tuko na bamamako wanaanza kunywa pombe kwa siri, eti ndio atapunguza stress.
Tunafika wanangu watika mwizo
Iko na mablessing, anaona kama ni kunywa kamoya ndio kataniletea usingizi. Hiyo ni vidonda vilivyoletwa na sumu ndani ya ndoa. Wakati tamaa iliingia, wakati kukosa uaminifu ulikuja, kukosa uvumilivu, kukosa siri, ilizaa vidonda, na hivi vidonda vimekupeleka mwali ya ulevi. Ako kapombe kona kunywa kasio wewe, ni vidonda.
Ako kari wasiwe ibisebe.
Asubuhi ya leo najua nikisema walevi wakuya hautakuya, lakini tutaomba hata ukiwa hapo.
Ndazi ariko turasenga.
Bwana akutolee hiyo, akuponye vidonda.
Imana Imana
Hiyo pombe itakusaidia, itakupeleka jehanamu. Kale kamugoro atakakusaidia, kata kuingiza mwerere, utazimiwa na kila mwanaume wakati unalewa. Bwana tusaidie, Bwana tusaidie.
Vidonda vinakuwa vya mingi, apare vya viliingizwa na sumu, kuko venye tuko tuna mavidonda hapa, si hivyo?
Ibisebe byinshi bibuka ibisebe n'ingoma
Uko na kidonda na niko na kidonda.
ufise igisebe udafise igisebe,
Ulisomesha watoto wakakosa pata kazi, si ni kidonda?
kwigisha
Franga iliisha ma university, ni vidonda,
abana byose ibisebe n'ibisebe
ni vidonda. Mume alikuacha akaenda kwa mchepuko, ni kidonda.
umugabo yaguseka ku habara n'isebe,
Kuna utasa, ni kidonda.
kutabyara n'igisebe, kubana n'igisebe, kubaka n'igisebe.
Kukosa pesa ni kidonda. Kutokujenga ni kidonda. Unachuruzaka vifaidiki ni kidonda. Wengi tuko na mavidonda ambavyo vinahitaji tiba, na atakaye tutibu ni Yesu peke yake. Asubuhi ya leo Bwana aguse vidonda vyetu na atuponye na majeraha, atupe afya, tumutumikie kwa afya tele. Ukikuwa na kidonda, kutumikia Mungu na machozi kila siku haiko vya bie. Mwimbaji akaimba, siri ya machozi yangu ni Bwana anajua. Leo tutaomba. Mungu anajua siri ya machozi yako. Sijui ni sumu gani iliingia ndoa yako ikaleta machozi, ikakrea vidonda, watoto wakamatiki, bako hawaeleweki, bako ndio kubeba mamimba, bako ndio kutoa mamimba, ni vidonda. Bwana tusaidie watumishi, watoto wetu wako na kulilisha, tuone niko na ubiri, kesho usikie wangu alipita mdirisha. Ikidonda, ikidonda. Jua baba wenye uko natumikia ndio wanaendaka wanatusema mubaya, maana kwa ubiri manyumba yao ishabashinda, hazikutushinda. Ni vidonda tulikutana navyo muhuduma, lakini majaribu inamuhimiza msafiri mwendo. Hatutaacha kumtumikia Mungu kwa sababu watoto wametuliza. Tunaye Yesu mwaminifu, tunaamini ataponya vizazi vyetu. Haleluya! Sumu inayoharibu ndoa. Acha nilete dawa kidogo. Dawa mimi sitaleta deba juu muda unaishi, lakini tungeongea hapo kila mtu angesema. Niko naona watu wako na fafa vidole hivi, leo sitauliza vidole, lakini mwaka kesho nitaleta hii silabisi ikikuwa mwana ingine maparti, tutakuwa na muda wa atelier. Tunawaidia nesia tutabisa. Mungu atupe uzima na hatutakuwa hapa kwa jina la Yesu, hatutakuwa hapa. Pata furaha mwezi ndio mapastor Mama Odette, mwaka kesho tunaanza ngamu mzima. Au nom de Jésus. Dawa ya kuponya sumu iliyoleta vidonda ndani ya ndoa zetu.
Umuti wo gukiza ishaka ibisebe zacu.
Utajiuliza dawa ni nini?
Uririmbira umuti
Ni kuongea na kujifungua kwa mtu ambaye unamwamini, si kwa kila mtu.
ni ukuvuga no kwibohora k'umuntu wizeye si kuri wese.
Hapa kuko watu wako na mablessing, anaweza kuya tuanze ambia umama, tutatoka hapa mletete kila mtu juu. Kuko watu ndoa zao sumu iliingia ikaleta shida, ikaleta magomvi, ikavunjika. Dawa mchana wa leo ni kuongea.
Igisebo
Fungua roho yako kwa mtu unayemwamini.
umwana
Fungua moyo wako kwa mtu unayemkubali. Sio wote wabaya, lakini kuna moja mzuri. Mwambie mtumishi wa Bwana, nina mzigo, niko na fardo yenye natembea nayo. Inawezekana mnaonaka niko na ubiri, lakini ndoa yangu haiko bien. Kuko sumu iliingiaka, tulipotezaka uaminifu. Bwanangu alinibaraka na message, tukavifanya siri, lakini nakosa amani. Yesu akikuya ndaenda wapi? Jifungue kwa mtumishi wa Mungu ama kwa mtu ambaye unajua ni msiri,
N'umunyabanga
ambaye atakusaidia kwa counseling.
ashobora kumufasha muri icyo gikorwa.
Bwana sifiwe. Unaona kama balikubakaka, usipoviongea unatembeaka na yale mablessure paka kufa, lakini ukiviongea unasaidika, utapona.
Urazi ko ugafasha urakira.
Ndio dawa.
N'uwo muti
Ingine dawa ambayo itaponya sumu iliyoleta maumivu ikaleta vidonda ni kukumbuka kazi ya Yesu msalabani.
uwundi muti yazanye ibikorwa bya Yesu ku musaraba.
Tuko na vidonda, tuko na maumivu, kweli ndoa imeharibika, lakini mbingu haijaharibika. Kweli mume amekufa, lakini Yesu hajakufa. Kumbuka kazi ya Yesu msalabani itakuponya na vidonda. Ni dawa, ni dawa, ni dawa, ni dawa.
N'umuti
Aseme kwa mapigo yake sisi tumepona.
ngo gukubitwa hepfo
Ni kweli kuna majeraha, ni kweli waume walituumiza, ni kweli watoto walituumiza, ni kweli ndugu zetu walituumiza, ni kweli tuliumia kwenye huduma, ni kweli, ni kweli. Angalia Yesu msalabani. Yesu baada ya mateso anasema yote yamekwisha. Isaya 53:5 iko naongea kwa mapigo ya Yesu.
Kuvuga ko gukubitwa kwa Yesu
Hiyo sumu inaweza kukuharibu, inaweza kuwa ilidetire maisha yako, lakini ukiona kazi ya msalaba, maisha yako itatengenezwa tena, ndoa yako itatengenezwa tena, huduma yako itatengenezwa tena.
iryo sharo rirashobora kuba ariko igikorwa cy'umusaraba
Yule mume mwenye ulipoteza atarejea. Hiyo ni dawa.
uyo ni umuti.
Dawa nyingine, jifunze kusamehe.
Uwundi muti iga guharira
Yenye linatuumiza leo hatusamehe.
ibitubazo ntituzi guharira.
Ndio maana tuko na vidonda, tunaikala mfayase juu ya watoto, watoto wakienda wote
Wowe ufite abagiye bose
tunaikaa pale kwa sababu tumepeana ahadi,
tukicara kuko twarase
tumeapana, tumepeana agano ya kwamba kifo kitutenganishe. Wao watoto wakiwa watoto, tulipendana mimi na wewe, lakini leo tumebeba vidonda. Umeshindwa kumsamehe mwenzi wako, umeshindwa kutua mizigo ya mwenzi wako. Samehe 7 mara 70, samehe. Alichepuka leo, samehe. Atachepuka kesho, samehe. Alikuima pesa yake, samehe. Alikufanyia na kile, samehe. Samehe, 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 samehe. Ni dawa. Kila aliyesamehe huwekwa huru. Usiposamehe unabaki kwenye kifungo, maana unatembea na maisha ya mtu, unatembea na fardo ya mtu, unatembea na uzima wa mtu. Samehe, uwe huru. Samehe, ufunguliwe. Samehe, upone madonda. Samehe, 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 samehe. Unataka kupona? Unataka kupona? Mama, tunataka kupona? Vidonda si viliharibisha ndoa zetu. Tukitaka kupona, tusamehe. Luka 17:4 utasikia pale. Samehe. Acha kutembea na mzigo. Acha kutembea, unashindwa tembea na Biblia. Leo unatembea na mtu mzima mroho. Siwezi msamehe. Omwe nikufe hivi hivi. Nilishaona mwanamke alilapaka. Ni ya huyu bwana kumsamehe apande tena kifuani changu. Omwe mimi nakufa. Alipitaka miaka 2 akakufa. Trop jeune. Karandeza akakufa. Ule bwana iko. Si atapanda mkifua cha mwingine. Alishindwa kusamehe akaenda. Usiposamehe utakufa mapema. Yesu anasema usiposamehe na wao hawezi kusamehewa. Msala Baba yetu tunapoomba tunamwambia utusamehe kama vile na sisi tunavyosamehe. Usiposamehe hautasamehewa. Ni mangapi unamkoseaka Mungu anakusamehe?
Bakoshereza Imana ikaduharira.
Ni mangapi tunamkosea Mungu anatusamehe?
Bakoshereza Imana
Mbona unashindwa kusamehe mwenzi wako, baba wa watoto wako?
ikaduharira.
Kipenzi chako, ani wako, rafiki yako, nguzo yako, samehe.
Harira. Amina.
Tunasimama hapa, tuko na mapilia iko nyuma yetu.
Tuhagaze hano.
Ukiona mwanamke anasimama, kuna mwanaume yuko nyuma yake, kuna mwanaume anamsukuma, kuna mwanaume anamtia nguvu, anamwambia mke wangu utaweza, hata akikutana na majeraha anamwambia niko pembeni yako. Samehe, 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 samehe.
Harira.
Mama, tusamehe ni dawa.
Ni byiza.
Uko mu prison, pourquoi ubakie mu prison?
Uri muri prison. Kubera iki? Wubashwe.
Na kuna damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yetu, ondoleo ya makosa yetu.
Kandi amaraso ya
Mie na wewe tukijiangalia, singesimamaka kwa madhabahu nihubiri, familia yangu haijulikani, lakini kwa ajili ya Yesu alitusamehe. Niko na kuhubiria leo, na wewe samehe, na wewe samehe, samehe upone, samehe upone, samehe upone. Nilishaona mzazi wa kusamehe mtoto wake, aseme mtoto alibeba mimba, mtoto aliniaibisha msosiete, sitamsamehe. Mama, mama, tusamehe. Kuna Yesu anatudai msamaha ili tupone mioyo, ili tupone, ili tupone. Samehe. Tuko nafanya kazi ya Mungu, ondire tuko mu distraction juu ya vidonda vya familia, juu ya sumu iliyoharibu ndoa.
Turiko dukora ibikorwa.
Leo Yesu anasema badala ya ndoa kuna ndoa ya paradiso, kuna ndoa tutafanya na Yesu. Samehe ili uingie kwenye ile ndoa. Ninaiona ile ndoa ambayo tutaunga na Yesu. Samehe, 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 samehe. Kuna harusi ya mwana kondoo, kuna harusi ya mwana kondoo. Usiposamehe, usiposamehe, mwanaume wa mwili ule wa kiroho hata kupokea maharusi yake.
Arasubiza ku bukwe bwiwe.
Samehe, samehe.
Harira. Harira.
Na katika kusamehe ujisamehe na wewe.
No guharira. Wibabarira.
Kuko watu wanatembea wanajihukumu, kuko watu wanatembea na mafardo kuliko sasa mu 2020 bado ungali unajihukumu ile dhambi. Yote yamekwisha, yote yamekwisha, yote yamekwisha. Jisamehe, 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 jihurumie, jipokee, jikubali, jipende, jipende ili mwingine akupende. Jipende mama, ni dawa.
Ikunde. Ikunde.
Acha wengine wakudharau, wewe ujikubali. Acha wengine wakuchekelee, jione wa thamani, maana kuna mwanaume wa thamani aliyekufia wewe, aliyekuchagua. Mbona kuko wenye wako mkabare, wewe sai uko unanisikiliza. Tuko vyombo vya thamani ambavyo kuna mfinyanzi, kuna mfinyanzi, kuna mfinyanzi.
Dufise.
Alitufinyanga, alitutengeneza. Leo hatuko makahaba, leo hatuko wachawi. Kuna mwanaume alitufinyanga, kuna mwanaume alitutengeneza, kuna mwanaume. Jipende, jipende, jisamanishe.
Wikunde.
Ni dawa ya kuponya vidonda, ya kutibu ndoa yako.
N'umuti yo gukiza. Yo gukiza.
Bwana tubariki, Bwana tubariki, Bwana tubariki.
Imana. Imana.